Wa alaikum salam.
Mimi nilikuwa nasema hivi, nilikuwa nasema watoto ni mayatima, nilikuwa naomba msaada, wanahitaji maradhi, chakula, kwa nanili watu wapate msaada. Hapa ndo wanapokaa. Kwa hiyo nilikuwa naomba hilo, nilikuwa naomba msaada.
Watoto wapo wangapi? 8.
Wako 8.
Wote ni mayatima. Okay.
Wanahitaji msaada.
Na msaada mkubwa unahitaji wa chakula na makazi.
Chakula, makazi, mavazi na malazi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta alaihim
ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wassalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenda khair, tupo huku kwa watoto mayatima, wanahitaji chakula, wanahitaji nguo, wanahitaji maradhi. Watoto hawa kama mnavyoona sehemu na mazingira yao yalivyo. Kwa hiyo ni usiku, tupo mbali sana. Panaitwaje huku? Paitwa Kazole?
Cheta Kazole, Cheta Kazole.
Cheta Kazole Vikindu. Kwa hiyo tumetoa sadaka ya leo hiyo, lakini hali sio nzuri. Tunaombeni msaada wenu na Mwenyezi Mungu Tabaraka Rahmana walipe. Makazi wanayokaa sio mazingira mazuri, chakula wanahitaji na hali kama hivi. Mwenye kufanya kheri Mwenyezi Mungu atatulipa. Na huyu ni imamu wa msikiti wa maeneo haya. Kama na jambo Sheikh Abbas, Imamu Abbas, la kusema hata dakika moja inshallah.
Inshallah, kama tunashukuru ujio wako hapa kwa huruma ya kujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kuwatazama vijana wetu. Vijana ndo kama wamewakuta mazingira magumu, wameshatelekezwa na wazazi hawapo, wamebakia wao kama yatima. Kwa hiyo tunaomba inshallah, maana innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Basi tunategemea kwamba ndugu zetu hata mko mbali, basi pia mtaangalia kwa jicho la Rahman.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie. Ndugu zangu, hatuna mengi zaidi ya kusema, tunaomba mchele, maharage, sukari, nguo na tuwajengee mazingira hapa.